La kwanza nilikuwa nataka niulize, yani nikuulize kuhusu hivi umesema Waislamu kutokupatana hapa Burundi.
Naam. Sio tu Burundi, lakini Burundi ni zaidi.
Naongelea kuhusu hapa Burundi. Inaweza ikawa kuhusu kuongelea maulidi sana ama ni pesa.
Waislamu kutokupatana hapa Burundi, kijana anauliza kwa ni juu mnaongelea maulidi sana au vipi? Hapana. Sio juu ya maulidi, wala sio juu ya madhambi ya wamoja, wala sio juu ya kuteleza kwa wamoja, wala sio juu ya wengine kuwa na elimu. Ziko tu sababu nyingi. Ziko tu sababu nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba tauhidi ya wengi iko chini. Mitume wote walianzia tauhidi. Tukifeli kwenye tauhidi tutaharibikiwa na vingine. Kwa hiyo tauhidi ikiwa sawa na mengine yatakuwa sawa. Kwenye tauhidi ikiwa umepikika, ndio utakuwa na uvumilivu. Ndio utajua hata kumkosoa mwenzako. Na ndio utajua kukabiliana na matusi ya mwenzako. Leo mimbari nyingi zimekuwa ni matusi, ni sehemu ya kutukanana. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo, lakini sio maulidi wala nini la. Alafu la pili, na ucha Mungu mdogo. Mungu atusamee sote, kwa sababu Mungu ndiye anamjua mcha Mungu kati yetu. Ucha Mungu mdogo ni pale mtu wakati mwingine unakosolewa, alafu unaona kwanza watanifanya nini? Watasema, lakini watakaa kimya. Mtu unasahau kama mbele ya Mungu utahesabiwa, kwa sababu wewe ni kioo. Kuna watu wanakuigia. Kwa hiyo unapokuwa unafanya makosa kwa makusudi unapoteza wengine, utakwenda kuyajibu mbele ya Allah. Alafu na tatu, naweza kusema pia na uslubu pia ambao unaokuwa unatumika wakati mwingine sio mzuri. Hauwezi kumkuta mtu anafanya kosa ukafika unamkufurisha. Wewe madamu unasoma maulidi wewe ni kafiri, mfano. Unamfanya wewe mkaidi. Kwa hiyo na uslubu pia wakati mwingine kuna wale wanakosea, lakini kubwa zaidi sio hilo. Kubwa tu zaidi ni kwamba wengi sana kuko tusijitoe yemo katika jamii tunayoishi yemo, ubujaja ni bwinshi, hypocrisy, annifaq. Mtu anaweza kukuanikia meno yote lakini ndani ya nafsi anakuchukia. Kwa hiyo ukiteleza ndio anakupatia. Ile iko sana. Na hata wasomi wa dini baadhi yao binawakumba. Mungu atulinde.
Lakini kwa hata niulize kuhusu lingine, ila mtu kuongelea mimi ule elimu yake ni hafifu sana, juu elimu yake ni ndogo sana, fu juu umesomea huku, labda amesomea Kenya, wafika jona unamshinda, ile niongelea aje?
Naam. Yule? Pana kwanza microphone.
Hapa kuna lingine la mwisho.
Ni mawili ndio maximum. Pana kwanza microphone tujibu hili. Ndugu zangu Waislamu, tuache kudharau mashehe zetu, tuache kudharau maimamu zetu, tuache kudharau wanazuoni wetu. Kwa sababu kila mmoja na upeo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu alisema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msijitakase, Mungu ndiye anamjua mcha Mungu kati yenu. Kwa hiyo tuache kuwaponda kwamba yule ana elimu ndogo, fulani ana elimu kubwa. Hujapewa hiyo kazi na mtu. Sawa jamani, wala tajasasu. Acheni kuwachunguza watu. Mungu hajamtuma mtu akafanya hivyo. Mwacheni Allah mwenyewe afanye kazi yake. Ndio dawa tu. Maana hivyo vinaleta pia fitna. Fulani hajasoma, fulani amesoma. Ya nini? Mtume Muhammad sasa yeye ndo alitoa ruhusa akasema balighu anni walau. Mtume ndio alitoa ruhusa. Alisema fikisha kwenye dini hata ikiwa aya hii, hata ikiwa moja umeisoma umeielewa, kafikishe hiyo hiyo. Sasa huyo mwingine anakuja kusema huyo hajasoma, huyo nani kakutuma? Mbona mtume hajasema hivi?